Kaunti ya Nairobi. Sijui hali ikoje huko Jacaranda, Sakali? Halo.
Kaka Zuli upo?
Nipo Nipo Sakali, nasema sijui kama unatupata hapo kutoka maeneo ya Jacaranda.
Kaka Zuli upo? Na kupata kwa njia nzuri.
Na kupata kwa njia nzuri japo kwa umbali, lakini kama nimekuelewa vizuri ni kwamba bila shaka ulivyosema tupo katika uwanja wa Jacaranda katika eneo bunge la Embakasi Mashariki katika kaunti hii ya Nairobi, na hapa nina Wakenya ambao wako tayari kutoa maoni yao katika bila shaka kitengo hiki cha Bunge la Maisha, na leo tukiwa on the road. Sijui kama naweza nikaendelea kuanzia pale ama vipi upande wako?
Yeah, na nafikiri tutaendelea kutoka hapo, lakini pia nafikiri la kwanza kabisa Dalmas, tutaulizana tu, tunazungumzia miaka 3 ya Rais Dr. William Ruto. What is the general feeling ya Wakenya ndani ya miaka 3 hii ya uongozi wa Kenya Kwanza chini ya Rais Dr. William Ruto?
Na bila shaka hapa kuna wananchi mbalimbali, na miongoni mwa masuala ambayo tutakuwa tunayajadili kwa kina tu ni kuhusiana na miaka 3 ya Rais William Ruto kuwa mamlakani. Bila shaka tarehe 13 ambayo ni kesho kama sijakosea, kesho Kenya itakuwa inaadhimisha miaka 3 tangu Rais William Ruto aweze kuingia mamlakani baada ya kuapishwa kuchukua usukani mwaka 2022, bila shaka Septemba tarehe kama ya hapo kesho, ama ni siku 2 kutoka leo tarehe 13. Hivyo wananchi watakuwa wanapata nafasi ya kutoa maoni yao kuhusiana na mustakabali wa taifa, tupo wapi, ni hatua gani ambazo tumeweza kupiga katika kipindi hicho, ni wapi ambapo labda tumefeli kama taifa na ni wapi tunaweza tukajiimarisha kama taifa. Miongoni mwa masuala mengine mengi tu, jana tumeweza kuona wakili katikati ya jiji la Nairobi akifyatuliwa risasi miezi kadhaa baada ya kushuhudia tukio jingine sawia, na vilevile kumekuwa na matukio mengi tu ya utovu wa usalama katika jiji la Nairobi na miji mingine nchini, tatizo la magenge na mambo kama hayo. Najua wakazi hapo bila shaka watakuwa hiari kuchangia masuala yale, bila kusahau swala la impeachment hapa katika kaunti ya Nairobi. Lakini bila kupoteza muda, basi nifululize moja kwa moja. Mie ni Dalmas Sakali kama ulivyosema. Bingwa, labda naona umevalia jezi ya Kenya. Labda tuanze na jina, utueleze hali namna gani, maisha vipi bwana?
Aliko sawa.
Tueleze jina.
Kwa majina yangu yenye kwa ID naitwa Evans Onyango Kawala, natoka Homa Bay County, na jina inajulikana TikTok, YouTube yenye inajulikana nayo hapa kwa Kenya inaitwa Kidero Jasuba. Mimi ni one time, hata ukiangalia t-shirt yangu imeandikwa Kidero Jasuba one time. Mimi ndio tumeshikilia hapo, mimi na Songa Oria na Mjukuu wa Bunduki na Dennis Wanjala na Nuru Okanga sisi na kama wa Kisumu, sisi ndio tumeshikilia hapo.
Okay. Tuzungumzie miaka 3 ya Rais William Ruto tangu aingie mamlakani. Wewe kama Kidero unasemaje? Unaweza ukasema kwamba rais ameweza kuchapa kazi ama kidogo una hatihati kidogo?
Mimi hiyo miaka 3 William Samoei Ruto ameingia, mimi naona William Samoei Ruto amedeliver hewa. Hakuna kitu amedeliver. Amedeliver tu hewa, kwa sababu mimi sioni kitu amefanya. Kwa sababu hata ukitoka tu nje ulize mtu barabara gani ya William Samoei Ruto ametengeleza, hakuna barabara ametengeleza. William Samoei Ruto kitu amefanya ya maana ni kazi amefanya tu kidogo yenye nimeona juzi tukicheza mpira hapa. Amepatia hawa vijana pesa tu, hiyo ndo amefanya ya maana. Na kitu kingine amefanya ya maana ni kuimpeach ule jamaa anaitwa Munyoro, hiyo ndo amefanya ya maana. Na kitu kingine amefanya kusaidia Sakaja arudi kwa kiti yake. Hiyo ndo kazi amefanya maana kabisa. Lakini mimi sijaiona kitu ambacho amedeliver. Unajua yule jamaa akisimama kwa gari anasema atafanya, lakini hawezi fanya. Ni kama wewe una promise bibi yako utamfanyia kitu huwezi fanya. Huwezi mnunulia hata nguo. Amechoka na promises zenye hakuna. Sasa
Lakini bei ya bidhaa imepungua kwa kiasi fulani, mwenyewe anasema na takwimu zinaonyesha. Na labda tuseme ukweli, wewe wakati Rais William Ruto aliingia mamlakani, bei ya unga unajua ilikuwa pesa ngapi? Sasa hivi mwenyewe anasema imepungua.
Ndugu yangu, acha nikwambie kitu moja.
Kuna swala la housing, nyumba zinaonekana siku hizi, hata hapa labda kuna mahali najaribu kuangalia angalia, kuna mahali labda kumejengwa. Pamoja na hata walimu sema jamani, yeye katika muda huo ameweza kuajiri kiwango cha walimu ambao hawajawahi ajiriwa katika historia ya taifa hili, miongoni mwa masuala mengi kadha wa kadha. Wewe huoni bwana?
Umeniuliza swali mzuri sana. Umesema mzuri mambo ya nyumba. Hiyo mambo ya nyumba wenye anasema ati William Samoei amejenga nyumba, Affordable house, huyo hata hana nyumba, anaishi kwa nyumba ya mabati. Wenye wanamsifu ametengeleza. Hizo nyumba zenye imetengenezwa wenyewe, mimi kuniona hapa, mimi mamangu alibomolewa nyumba Kibera, lakini hiyo nyumba alichukua akapatiwa wenye wako na pesa, kwa sababu sisi wazazi wangu wana pesa, wale mnyang'anya wakapatiwa wenye wako na pesa. Unajua mimi nasikianga tu watu wakisema nyumba nyumba, hiyo nyumba ni ya matajiri. Nikuulize, hiyo nyumba ndio ukilipa two bedroom utalipa hadi ukufe, tena mtoto wako pia kuja alipe hadi akufe, maybe mjukuu wako ndo atamaliza kulipa hiyo nyumba. Kitu ya pili umesema ati William Samoei vitu zimeshuka chini. Wakati wa Uhuru Kenyatta hapa tulikuwa tunanunua salad yenye inapimwa 130. Unga tulikuwa tunanunua 90 ama 100 kama imeenda mingi sana. Unga ya chapati tulikuwa tunanunua 130 unga ya chapati. Lakini saa hii mimi ni mwanabiashara, mimi napiganga hizi ngumu, napikanga, niko na bezi yangu ya ngumu. Unga ya chapati ni 165. Na hiyo ni unga ile ya bei rahisi, yani ile hata ukipika bado chapati haiwezi kuwa mzuri. Lakini ile ya bei kali maybe ni 180 huko. Unga ya ugali mimi hata najidai, mimi nakulanga raha. Hiyo one run 230. Lakini hii unga yenye wamesema imeshuka ni ile unga ingine hatujui hata majina. Unajua kitambo tulikuwa tunajua unga ilikuwa tunajua ilikuwa Pembe, Soko na Ndovu, lakini hii Ndovu siku hizi mwananchi wa kawaida hawezi afford. Hii yenye imeleta mimi sijui ni kampuni gani. Unasikia unga ingine sijui inaitwa Pika, sijui Mama. Hiyo unga mimi sikuwa iona wakati wa Uhuru na Kibaki. Sasa hiyo Pika ndio imewekwa 130. Na hiyo Pika maybe wakati wa Uhuru ilikuwa wa 60 bob. Mkate yenye tulikuwa tunanunua. Mkate tulikuwa tunanunua 50 bob ama 40 bob. 40 bob. Lakini sasa hivi mkate mzuri ya maana unaweza kula ni 70 bob. Ni ile mkate mimi nafinya hivi ninakula namaliza. Lakini ile kubwa ile inaitwa sijui Family Bread. Family Bread ni kama 200. Ala, unaona ukitaka kushangaza mambo ya William Samoei, ile biscuit ilikuwa imepangwa tano, 10, 5 bob. Siku hizi wametoa mbili ndani imebaki tatu. Sisi utani naweza enda kununua nilete hapa. Vitu mi up, sweet ilikuwa inauzwa 1 bob 1 bob, siku hizi sweet mbili ni 5 bob. Bwana ndugu yangu, mwenye anakudanganya ati maisha siku hizi imeshuka, huyo ni mtu ana bibi, ni mtu ameolewa, anaishi na mama mwenye amemshinda umri. Ni huyo ndo mtu hapo.
Wacha nizungumze na huyu bingwa upande wangu wa kushoto. Ni maoni tu ya wananchi hapa katika eneo hili la Jacaranda, na bila shaka tutaendelea kuzungumza na wengine wengi. Sijui wanapiga mpaka makofi huku nyuma, labda kama njia ya kuunga mkono. Bingwa, unaitwa nani? Na tuzungumzie miaka 3 ya Rais William Ruto. Na ni miaka ambayo unaweza ukasema imekuwa ya taabu ama imekuwa ni miaka ya heri?
Naam. Mimi Dalmas, mimi majina yangu najulikana kama Mjukuu wa Bunduki. Hiyo sio jina ambayo ya utani, hiyo ni jina ambayo nimerithi kutoka kwenye babu yangu. So mimi ni mjukuu wake, mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Upinzani mkubwa bunge la mwananchi Jacaranda. Dalmas Sakali, mimi nataka kusema kitu kimoja. Unajua mimi nasangasha ya kwamba nisikia kwamba maisha ama gharama ya maisha imeteremuka. Nashindwa namna hiyo maisha imeteremuka. Rafiki yangu umesikia amekuambia kwamba maybe ni unga ambao unasikia Pika, sijui Mama, sijui Wema, sijui nini. So hizo unga hatujui ni kampuni ya nani. Na ni zile unga yenye ukijaribu kupika ugali, Dalmas, iwezi, haikuliki. So rais, hizo ni unga, nafikiri ni unga ilikuwa ni unga ya nguruwe. So unga ameletea unga ya nguruwe, sasa anatuambia imekuwa bei rahisi. Hizi unga ya sijui Wema, Pika, sijui nani Mama, hizi ni unga wakati Uhuru Kenyatta ilikuwa ni 45 50 shillings. But serikali ya William Ruto inauzwa shilingi 145. Ukienda kwa mambo ya kama mimi ni mtu ya soko. Soko ni bei ghali. Afadhali ingebaki shilingi 205 ile wakati Uhuru, but 1,000 ilikuwa na value. Leo hii 1,000 haina value. Nikikupea shilingi 1,000 ni kama nimekupea shilingi 500. Kwa sababu gani? Kila sekta Ruto ameweka ushuru, ushuru, ushuru. So hii pesa ni valueless. 1,000 ya Kenya ni valueless saa hii. Mtu akikupea 1,000 hiyo ni shilingi 500. Mtu akikupea 1,500 ndiye amejaza hiyo kama shilingi 750. So William Ruto ni rais ambaye sisi wenyewe tunashindwa rais aina gani? William Ruto alikuja hapa akasema kwamba atataka kujenga stadium hii Jacaranda. Bado tunangojea. William Ruto moja hapa jijini Capital City. Hakuna hata barabara moja ambayo nasimama kama mjukuu niseme ya kwamba hii ndio project ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Alianzisha, amekamilisha, ama hii ni project ambayo ilikuwa imekwama. Sasa yeye kama rais wa Jamhuri wa Kenya, rais wa tano, ameendelesha. Haipo. Jijini Nairobi Capital City chafu, inanuka, mabarabara zimebomoka. Ya, ukiangalia mambo ya sewer line, ukiangalia mambo ya mtaro, zote zimebomoka. So sielewi.
Rais anafanya kazi wapi? Hiyo ndio mimi nashindwa.
Mojawapo wa ahadi ambazo zilitolewa na Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu uliopita ni kubuni nafasi za ajira, na amekuwa akitumia swala la housing levy akisema kwamba kuna nafasi kadha wa kadha za ajira ambazo zimebuniwa, na vile vile mradi wa kazi majuu. Wewe kama kijana mjukuu wa bunduki, unaweza ukasemaje kuhusu hili?
Dalmas, mimi nataka kuambia kitu kimoja ya kwamba unajua Ruto alisema kwamba kila mwaka atazalisha nafasi ya kazi ya milioni 1, kama sijakosea, milioni 1. Na akasema kwamba kila mwaka anazalisha nafasi ya kazi milioni 1. Inamaanisha kwamba inafaa sasa vijana karibu milioni 3 wameajiriwa kwa sababu amemaliza miaka 3 tangu achaguliwe. Ikifika tarehe 13 alikuwa rais ambaye amemaliza miaka 3 katika kwenye madaraka. Ndugu yangu, tangu William Ruto achaguliwe, zaidi ya maelfu na maelfu ya vijana na Wakenya wameajishwa kazi kwa sababu bei ghali ya ushuru na bei ghali ya kawi na bei ghali ya ardhi. So wale wawekezaji hawawezi kuwekeza, wote wanakwepa kwa sababu ushuru ya William Ruto. So mimi ninashindwa, mtu anakuambia kwamba yeye kama rais ananitafutia kazi nje yenye Uhuru Kenyatta kututafutia sisi kama Wakenya. So mimi nashindwa wakati William Ruto anatuambia kwamba yeye kama rais wetu, mimi nalipo ushuru hapa, mamangu analipo ushuru, sasa nabebwa kama mzigo, ninapelekwa wapi? Ninapelekwa uzunguni, napelekwa Arabuni kwenda kufanya kazi ya nyumba, ila hali mimi nalipo ushuru Kenya. Kwa nini mimi nalipo ushuru Dalmas, kisha mimi nibebwe kama gunia nipelekwe kule, naenda kuandikisha kandarasi ya miaka 5? Hebu pige hesabu. Mimi naenda kule, mimi niko na miaka 35. Miaka 6, miaka 5 hiyo nafikiri nimeingiza 40. Sijaoa, sijaoleka. Nitazaa siku gani, nitalea siku gani? So William Ruto aache kutubeba hii mambo yake ambayo vijana wanasema na ufala. So Mheshimiwa Rais ni rais wetu, but yale rais anafanya, Dalmas, hatujawahi kuwa na rais kama William Ruto na tutakuwa na rais kama, kwa sababu ni rais ambaye amefanya Wakenya wengi wanaishi kwa mtaro, wanaishi nje, hawana chakula. Hii ndio serikali unasikia wanadai ya kwamba uchumi umeimarika. Hii ndio serikali unasikia wanadai ya kwamba bidhaa zimeteremshwa. Na hii ndio serikali ambayo takwimu inaonyesha kwamba Wakenya wengi wanalala njaa, hawezi hata kupata hata chakula ya siku moja.
Natamani sana kusikia maoni labda tofauti kidogo, na labda nitamuuliza huyo bingwa, sijui kama ana maoni tofauti, lakini naomba unitajie kitu kimoja ambacho unadhani kwamba it's working unaporejelea miaka 3 ya Rais William Ruto, kitu kimoja ambacho unadhani kwamba ndio ameweza kufeli katika hiki kile, haya yale, hivi vile, lakini kuna labda hili au lile ambalo ni bora kidogo. Sijui kama kuna jambo kama hilo, ukianza kwa jina.
Yeah, okay. Mimi kwa majina kamili nafahamika kama Patrick Blessing, yani Patrick Mbarikiwa, na majina yangu sasa yenye yanajulikana kwa TikTok kila mahali, mimi naitwa Heart of Lion, na najivunia sana, nafurahia vile mmekuja hapa. So mimi nataka niseme hivi, jua mimi ni Mluya, natoka Busia pale Butula. Mimi nataka niseme hivi, sisi Waluya ni miaka mingi sana hatujaipata bonus. Unaona, mimi nafurahia sana kwa hii uongozi wa Mheshimiwa Rais Ruto, Mluya amepata bonus. Unaona, bonus ya miwa. Unaona, na hiyo ni jambo la maana sana, na inafanya sahii hata mama pale anajivunia kupeleka mtoto shule. Unaona, juu ulikuwa unapata kitambo, sisi tulikuwa tunasomea kuku, mayai, unaona, lakini sasa hii ukiangalia ile bonus yenye Ruto alilete pale, mimi najivunia kama Mluya, nafurahia. Unaona, hapo nasema Ruto amefanya kazi. Unaona, amefanya kazi. Maana ukiangalia kama upande wa Central, unaona, Central hao ndo walikuwa wanapatanga tu nini, unaona, lakini unakuja unapata sisi Waluya tulikuwa tumetengwa, unaona, tulikuwa tumetengwa kabisa. So kwa hivyo mimi kwa upande wangu mimi nafurahia Mheshimiwa Rais Ruto amekumbuka Waluya akalete bonus, unaona. Tukienda mambo na affordable house, ukienda pale Lurambi, Kakamega, amejenga pale affordable house, unaona, kumaanisha Ruto yuko anafanya kazi. Mimi kama Heart of the Lion, diehard wa serikali ndani kabisa, bila uoga, bila kutishika, bila kutoka, bila kuchomoka. Mimi ninasema Ruto amedeliver. Unaona, amedeliver. Juu unajua wenyewe kuna propaganda.
Unaona?
Kwa hivyo zaidi ya bonus, ni masuala gani ambayo unadhani kwamba Rais William Ruto ameweza kutimiza? Na nakuuliza swali hili kwa sababu kulikuwa na ahadi zilizotolewa wakati wa kampeni. Kuna manifesto ya Kenya Kwanza kuhusiana na ajira, kuhusiana na universal health care, health coverage, kuhusiana na masuala ya ughali wa maisha, kuhusiana na masuala ya housing na mambo kama hayo, ajira. Unadhani kwa ni wapi hasa rais anaweza akajipiga kifua confidently na kusema kwamba I've delivered this and this?
Okay, mimi mahali naweza sema rais anaweza jipiga kifua. Unaona mambo na hizi ma stadium zilikuwa zimeahidiwa. Sasa hivi ukiangalia Ruto analipa stadium, ndio tumeona hapa Makadara. Tunaona stadium ndio hizi anamalizia, unaona? So kwa hivyo mimi nasema upande wa stadium Ruto anadeliver kwa sababu Ruto anataka kuinua hizi vipaji. Hizi vipaji zilikuwa zimesaulika. Vijana walikuwa wanacheza mpira, wengine walikuwa wameacha wamekuwa waizi. Wengine walikuwa wameacha vipawa zilikuwa zimekufa. Kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa Rais Ruto yeye kutengenezea vijana hizi viwanja stadium, hiyo amedeliver, maana yeye ni mzazi na anaangalia vipawa visiuawe. Unaona? So kwa hivyo mimi nasema upande wa spoti tumeona hivi majuzi Harambee Stars amekuja, alikuwa anawapatia pesa. Unajua, wacha nikwambie, hata wewe uliona vile alikuwa na ile motivation. Unaona? Vile alikuwa anawapatia pesa, walicheza mpira. Unajua huwezi niambia ati wewe umenileta kwa kiwanja na niko njaa. Unaona? So kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa Rais Ruto yeye anafanya kazi. Ni vile sasa kuna wale maadui zake. Unajua, acha nikwambie, utapatia mtu chakula sahi na kesho akusengenye. Hiyo ni ukae ukijua, hiyo ni Kenya tunaishi na ni dunia tunaishi. Leo ndakupea chakula, lakini kesho wewe ndo utakuwa nyuma ya nyumba yangu ukisema ah, wachana na huyo, sijui nini nini, unaona? So kwa hivyo Mheshimiwa Rais Ruto lazima apigwe mawe, maana wanasema mti wa matunda upigwa mawe. Unaona? Na ndio kwa maana unaona hivyo.
Anasema kwamba mti wa matunda unapigwa mawe.
Dalmas Sangal, kabla uende kwa nywele sauce, nataka bwana huyu anieleze Ruto amejenga stadium gani? Nimesikia akitaja Makadara. Nataka niambie ni stadium gani. Pili, nataka niambie
Kuna ujenzi wa Talanta Stadium ambao unaendelea sasa hivi.
Ametaja Makadara. So
Kuna uimarishaji wa Kasarani ambao umeweza kufanyika, nikijibu kwa niaba yake.
Siko niaba yake, nataka yeye mwenyewe anitajie stadium gani ambayo Ruto amejenga kule Makadara. Pili, nataka niambie ni William Ruto kama rais wa Kenya amewekeza kiasi gani ya fedha katika kwenye mambo ya football Kenya, si mambo ya Harambee Stars. Harambee Stars ni mali ya serikali kuu. So nataka huyu bwana aniambie kwamba kwa mambo ya kipaji na mambo ya football Kenya, aniambie Mheshimiwa Rais tangu achagulie miaka 3, hizi ndio kiwango ya fedha amewekeza katika kwenye Kenya football clubs.
Bingwa, kuna swali limetoka hapa bwana, ili mimi sitaki kuendelea kukutetea, nashindwa kukutetea bwana. Wewe mwenyewe jitetea.
Okay, nataka niseme pole, sio ni Dandora. Unaona? Wacha nirekebishe hapo. Hii kiwanja ya Dandora, stadium ya Dandora. Unaona? Haya, amesema mambo na spoti. Okay, unajua tuambiane tu ukweli kabisa. Tuambiane ukweli, tuache kufichana. Hata kama upendi mtu, pia wewe unafaa ujivunie mahali fulani amefanya mahali fulani. Unajua penye shida iko sisi wa Kenya, ati mtu kama amefanya tu kosa kidogo, sasa mnamlimbikizia zote. Unaona? Mnamlimbikizia zote. Kuna mahali utampatia shukurani na kuna mahali utampea shukurani. Unaona? Mimi nikiangalia Mheshimiwa Rais Ruto anafanya kazi. Kwanza ukiangalia mambo na spoti, ukiangalia vijana saa hii, hata nimeona juzi juzi hivi timu ya wasichana wetu wamesema pia wanataka wakumbukwe. Unaona? So kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Mimi upande wa spoti naona Ruto anafanya kazi. Ni vile hakuna ni, hii dunia tunaishi hivyo.
Safi.
Unaona?
Wacha nimlete huyu bingwa katika mazungumzo haya, na swali lako nitakuuliza, kati ya asilimia 100 unaweza ukampatia Rais Ruto asilimia ngapi ya utendakazi?
99%. Kwanza kwa majina,
Ngoja kwanza, Unaenda mbio.
Sauce. Yes.
99 99.
Yes.
Utendakazi.
Hiyo moja atafanya kesho na atakuwa na 100%.
Tuzungumzie hii 99%. Tueleze kidogo ukianza na jina.
Kwa majina ni Nywele Sauce, bunge Prime Minister Kenya and abroad. Na mimi ndio Ruto damu Raila mifupa Kenya mzima. Kwa hivyo ile kitu nitasema hapa ni kitu ambaye Raila angefaa kusema, lakini juu hajapata hiyo nafasi. So mimi namsemea. Kitu ya kwanza, kwa hii dunia sasa hii hakuna president mwenye amefanya kazi Kenya kama William Samoei Ruto. Hata nashangaa na vijana wa Kenya. Unapata sasa hii kijana Mkenya anatoka hapa Kenya ati anapanda ndege anaenda Qatar ati kutafuta kazi. Anaenda Qatar na Mkongo pia anapanda gari huko anakuja Kenya kuuza kahawa Kenya. Mkongo ako ng'ambo Kenya naye pia anaenda ng'ambo Qatar. Kenya sasa hii imetengenezwa, Kenya iko sawa. Kitu ya kwanza yenye William Samoei Ruto alianza nayo Na hiyo kitu ina benefit mwananchi wa chini kama mimi. Ni kitu moja. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa kwa kiti, Uhuru Kenyatta alikuwa ametuwekea kitu ambayo ilikuwa inaitwa food subsidy, fuel subsidy. Hizo vitu wakati Ruto ameingia amezitoa. Kwa sababu gani hizo vitu zilikuwa zinatudhulumu? Kitu ya kwanza, ulikuwa unapata hiyo subsidy ilikuwa imewekewa kama unga nini, food subsidy ilikuwa imewekewa mila zile zimejulikana kama Soko, Pembe, Jogoo. Hizo ndio mila zilikuwa zinapata ile subsidy. Inamaanisha nini? Uhuru Kenyatta alikuwa anaua hizi mila ndogo ndogo zenye zinachipuka. Sasa hii William Samoei Ruto wakati aliingia akatoa hiyo subsidy na akarudi mashinani, akapunguza bei ya fertilizer, akapunguza bei ya mahindi, ya bei ya mbegu. Watu sasa hivi wamelima, mimi niko na mahindi kwa nyumba yangu gunia 10. Hao wenye wanaongea hapa, unaongea na wenye wana mabibi. Anajua bei ya unga wapi? Nimesikia ukiuliza mtu hapa bei ya unga, anasema ati unga sahi ni 205. Uhuru Kenyatta, wakati Uhuru Kenyatta uliona unga ni 205 na hiyo unga haikuwa inapatikana, ulikuwa unaambiwa buy one. Ulikuwa unaenda na watoto wako kuchukua unga. Na hiyo unga ilikuwa na subsidy. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi mila ndogo ndogo zilikuwa zimekufa, kwa sababu hizo hazikuwa zimepewa subsidy na hizi kubwa zimepewa subsidy. Hizi kubwa kupewa subsidy na hizi ndogo zipewe, inamaanisha hii ukienda kwa market kununua unga, nini mahindi, utanunua gunia moja 2000, lakini kampuni moja imepewa subsidy. So hii inanunua 1000 au inanunua 2000. Production ni the same. Alafu ukikuja kwa soko tena nataka kuuza the same venye huyu mwenye amepewa subsidy anafaa kuuza. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambaye Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya, bei ya unga ikapanda. Ruto ameshukisha bei ya fertilizer na ameshukisha bei ya nini mbolea. Sasa hii ukienda kwa soko hapa hivi utapata kila mtu sasa ni free market. Kila mtu, hata wewe sasa unaweza enda kwenu na ununue mahindi, ukuje usiage hapa na uweke kwa packet na uzie wananchi. Inamaanisha Songa Songa mwenye hana pesa atanunua hiyo unga ya 90 bob. Mimi kama Mjaluo venye niko na pesa na support serikali, nita afford Kafagara.
Lakini kuna swala moja ambalo nataka nikuulize kabla nizungumze na huyu bingwa mwingine. Mojawapo wa wakosoaji wakubwa kabisa wa Rais William Ruto ambaye wewe unamuunga mkono ni kwamba kumekuwa na ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu katika kipindi amekuwa rais. Wakati wa maandamano vijana wameuliwa, tumeona mpaka shoot to kill, shoot the foot orders ama matamshi kama hayo yakitolewa, na ukiukaji mkubwa tu wa haki za kibinadamu, abductions na mambo kama hayo. Unadhani kwamba hilo ni doa katika serikali hii ya Rais William Ruto?
Kitu ya kwanza, abduction ya Ruto imekuwa afadhali. Kwa sababu abduction ya Ruto tumeona vijana wanaabductiwa hapa Nakuru, kijana anawachiliwa pale Vihiga. Mpaka kijana anakuja kwa social media anasema ya kwamba mimi nilikuwa nimeabductiwa na nimewachwa sijui Kakamega, nimeenda disco matanga sijui nikadance nikapata msichana.
Lakini abductions ni abductions.
Abduction ya Uhuru Kenyatta ulikuwa unaabductiwa na unapatikana kwa gunia River Yala.
Abductions ni abductions na ni mbaya. Lakini abductions ni abductions, haijalishi utaachiliwa ama hautaachiliwa.
Ndio nasema abduction ya Ruto na abduction ya Uhuru Kenyatta huwezi compare. Ya Uhuru Kenyatta ulikuwa unaabductiwa na unapatikana kwa gunia River Yala. Ya Ruto mtu ameabductiwa hapa amepatikana Kakamega. Na kuongezea kwa hiyo, mtu mwenye alikuwa anafanya abduction kwa serikali ya William Samoei tunamjua. Kwa sababu wakati William Samoei Ruto na Riggy G waliingia kwa kiti, Riggy G alitumia lugha nyingine akasema mimi huyo Raila mtu wa Tibi Mtialala na watu wake, kesho akiamka asubuhi watanipata nikishajipanga pale town. Na hiyo ndio wakati watu walikuwa wanapigwa risasi wakienda maandamano. Tangu Rigathi Gachagua atoke, hata watu wameenda maandamano hapa hakuna mwenye ameuliwa. Juzi Rigathi Gachagua ametoka ng'ambo akakuja mpaka hapa Nairobi town. Umesikia nani ameuliwa? Hakuna. Sisi hatuna haja na kuua mtu wa Rigathi Gachagua kwa sababu tunajua 2027 Ruto kwa debe peke yake. Hii Kenya kuna mwenye amedeclare ya kwamba anasimama 2027. Ni William Samoei Ruto peke yake.
Hujaona Boniface Mwangi, David Maraga na wengine?
Hao ni wakina nani bwana? Maraga ashazeeka. Kitu yenye hakufanya akiwa na 35 years kurudi nyuma, hawezi fanya sahi. Huwezi fundisha old dog new tricks. Kitu yenye Maraga hakufanyia wajukuu wake, sahi ndiye atafanya akiwa mzee hivyo. Maraga kwenda nyumbani alishakuwa jaji Kenya, yeye aende venye ameenda. Martha Koome akimfuata. Unachukua mzee kama huyo ati akuwe nini? Matiang'i upewe president. My friend, watu wenye wamesimama na Ruto, hii ni free ticket kwa Ruto. Ruto ataenda hata miaka 30. Hatunapata Ruto anang'ang'ana na mtu anaitwa Nakimbia. Nakimbia one term governor Mbukusu wenye watu wake ni watu 2500. Atabishana na Ruto what, my friend? Wacheni joke.
Bingwa, naomba nikulete katika mazungumzo hayo, utakaribia kidogo. Siasa za 2027 zinaonekana tayari kuanza kutake shape na unasikia kuna watu wengi wamejitokeza wanawania kiti cha urais, Boniface Mwangi, Reuben Kigame, majina ni mengi tu, David Maraga ambaye amemtaja hapa pamoja na wengine wengi tu, Riggy G, Kalonzo Musyoka na wengine wengi. Lakini sijui kama unadhani kwamba kuna jawabu tosha la kuweza kuchukua nafasi ya Rais William Ruto kwa wale ambao wanadhani kwamba ameweza kutepetea katika utendakazi wake, ama unadhani kwamba kivyovyote vile hana ushindani kama huyu bingwa anavyosema hapa?
Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Kennedy Songa Songa. Mi ndiye opposition leader hapa kwa hii bunge la Jacaranda, na mimi nasema Ruto ni one term na ni one term siku zote, na that is a movement, na hata William Ruto cannot stop it. Hata Nywele Sauce they will not stop it. Even ule baba yetu cannot stop it. Nobody can stop it. Na Ruto bado ni one term. Mimi sometime ndugu yangu nashangaa ule mtu aliweka Ruto, unaona, ule mtu aliweka Ruto kwa mamlaka ndiye amekubali kumtoa. Je, unaona hiyo ni proposal. Kama ule mtu alimweka kwa mamlaka ndiye amedecide kumtoa, je, wewe hukumweka utamweka? Lazima utumie tu akili, wawache kupar na wako mweka. Sikudanganyi, huyo mtu ameongea hapa, hakuna mtu amesaweka mamlaka kwa hii dunia. Hapa Kenya wajawahi pigia mtu akafaulu. Sasa this time round atapigia mtu atafaulu. Ndugu yangu, acha let me ask you one thing. Kama mtoto yako anapatanga A plane na anaenda ana revise na ule mtu anapatanga D, probability ya huyo mtoto kudrop iko juu, kweli ama si kweli? Atarudi kupata hata C plane because ameingia na mambo ya mchezo sana. By that time alikuwa na bidii ya kusoma, sasa hii anaona tu ball uko na kika. Hiyo ndiyo kitu Ruto amefanya. Ule mama amekutoa chini kama una kakitu, watu wamekujua huyo mama amekutoa chini. Ulikuwa unatembea mguu, ameng'ang'ana mpaka sasa unaweza lala kwa bed, kwa one bedroom. Ulikuwa kwa nyumba ya mabati, alafu ukishaingia kwa nyumba ya one bedroom umejua sasa kulea ndevu, umejua kupaka mafuta ya Vasman, alafu unamsukuma, alafu unasema umepata mwingine. Ndugu yangu, hata Mungu alalangi, malipo ni hapa hapa tu, si hakuna mbinguni, hakuna mambo utalipa mtu mbinguni. Unajua aje hata mimi nitaenda kwa Lucifer, wewe ende kwa malaika. Ndugu yangu, ni malipo ni hapa 2027 days. Umejua in a year we have 360 days, ama ni aje? Na tumebaki na how many years? 2 years. Sasa Ruto amebaki na hapa Kenya kukula Christmas mara ngapi? Kama yeye ni president, anakula Christmas ya 2025 kaza president, 2026 anakula, 2027 2020 takuli hiyo anakula sigoi. Sisi tunajua ule mtu tunaweka.
Ni nani mnaweka?
Ndugu yangu, hiyo swali unaniweka hapo, unaniweka kwa mtego because sababu gani? Najua Ruto, mimi nikitaja candidate yangu saa hii, unasikia kuna lawyer alipigwa risasi jana. Saa hii sasa unajua Jose Mourinho, ule former coach wa Chelsea na Chelsea, the Blues London. Unaona? Na former coach wa Porto, na former coach wa Manchester. Masaa alikuwa anacheza Premier League against Arsenal ama Manchester. Alikuwa anacheza kitu na yani alikuwa anacheza play game, mind game, mind game. Anakudanganya Didier Drogba ako na injury. Na ukiangalia hata anatoka dressing room, Didier Drogba ndiye sasa ndiye captain na Joe Lampard, Frank Lampard. Sasa hiyo ndiye mind game tunachezea William Ruto. Hatutaki kutoa mtu na umejua we nikuulize vile ulizaliwa hapa Kenya. Kutoka 19 kutoka 90 kutoka tupate democracy 19 hiyo 1992 election ya kwanza ikakuja 1990 ya democracy 1994 1992 hapo ama 90. Unaona? Umeshaona president amesha hapa hapa Kenya wamesha declare president bila kusimama na mtu. Umeshaona wapi? Ruto ako na mtu na tuko na numbers. We have numbers. In politics we are talking about numbers. Ange explain watu wanaenda kupata numbers wapi?
Anauliza watapata wapi numbers?
Na watapata wapi?
Naambiwa kwamba muda unayoyoma, lakini tuzungumzie kaunti ya Nairobi na swala la ugatuzi wakati tunahitimisha. Bingwa, nitaomba ukaribie, sijui kwa nini unataka kutoroka. Kulikuwepo na mkakati wa kuwasilisha hoja ya kumwondoa mamlakani gavana wa hapa Nairobi Johnson Sakaja, lakini baadaye kukaandaliwa mazungumzo na akaweza kupatiwa siku 60 kuweza kujirekebisha. Wewe kama mkazi wa Nairobi, sijui hilo unaweza ukalichangia vipi, ukianza kwa jina?
Kwa majina naitwa Boniface Masani.
Nitakushikia kaka.
Samahani. Kwa majina naitwa Boniface Masani. Sakaja naye pia hajafanya kazi venye inahitajika, manake amefichwa mahali, anakontroliwa kama remote. Wacha nikuregeshe nyuma kidogo. Tukiingia kwa hii mambo ya politics, mambo ya Ruto, unajua hii ni Pentagon, watu hawajaelewa. Pentagon ilikuwa mtu saba. Mtu saba ilikuwa Raila Amolo Odinga, ilikuwa Ruto, kulikuwa Balala, Balala tumereplace na nani? Na Joho. Kulikuwa na Mudavadi, kulikuwa na Wetangula. Watu wote wako ndani. So according to me, kivyangu, Ruto hakuna mahali anaenda, atabaki hapo hapo. The next thing, just a minute, just a
Wacha ni mjibu. Wacha nimjibu tu
Wacha malize, wacha malize.
minute, just a minute.
eh.
The next thing, Unajua 2027 ni hapa hivi. Hatuna sisi Wakenya wote tushike ng'ombe moja iende kukambuliwa na Msapiri. Ruto amesema hivi, au Wasapiri wacha wakae huko kivyake.
Nadhani kwamba tusiende katika barabara ile ya makabila na jamii mbalimbali.
Ruto alisema hivi, sisi ni Wakenya, kila mtu lazima anaweza kuwa president. Ametoa ile kitu inaitwa ile kitu I have forgotten that name. Amesema hivi, kila mahali lazima kila mtu atoke akuwe president ama afanye kazi yake. Amefanya ile maendeleo ilikuwa inaendelea Mount Kenya, ilikuwa inaendelea mahali fulani, kuna mahali palikuwa pametengwa. Penye palikuwa pametengwa saizi ndiye amerudi ameanza kufanya maendeleo, na wale wenzetu wanaona vibaya.
Lakini kuna wale wanasema kwamba maendeleo si muhimu iwapo sina uwezo wa kuweka chakula mezani, kwamba mwisho wa siku ni swala la hali ya maisha, uwezo wa watu kupata nafasi za ajira, uwezo wa watu kuweza kupata chakula mezani, uwezo wa watu kuwa na pesa mfukoni. Haijalishi utafanya miradi ya maendeleo kiasi gani. Kuna baadhi ambao wanadhani hivyo.
Maendeleo ya kwanza ni barabara ametutengenezea. Mimi kwetu Shabu kunapitika vizuri, samahani. Kwetu kunapitika vizuri. Barabara ametengeneza. Hiyo barabara akitengeneza inabidi kuwa huyu apate njia mzuri ya kupita, aende afanye kazi ya, aende achukue majani chai yake, achukue miwa yake, aende apeleke kwa soko. What do you need next?
Ndugu yangu, wacha nijibu mzee.
What do you want next?
Umejua we are in serious discussion mzee. Unajua vile mzai vile anang'ang'ana uchumi. Huyu mzai ukuulize mzai sai, just ask him. Mzai first born yake ako class ngapi? Na mimi first born yangu wa class ngapi? Hao mzai ndio wameharibu future ya Kenya. Au ndio wameharibu Kenya because wajui kupiga kura. Mtu kama wanafaa washikwe warudishwe nyumbani sababu gani? Mimi sasa hivi nang'ang'ana uchumi yeye ni ngumu. Ana depend kwa mtoto yake sasa hii. Mimi mtoto yangu ana depend kwangu, mama yangu ana depend kwangu na kila kitu. Sasa alafu mzai tena anarudi anatumislead tena wa vijana.
Japo kila mtu ana maoni yake na ana ruhusa ya kutoa maoni yake.
Anasema maoni yake ana mislead watu. Hao ndio wazee wanafaa waende nyumbani because tukipigania Kenya hao wanasema hati mambo ya development. Yeye mwenyewe, for example, I'm not afraid to say this. Ndugu yangu, people from Luoland, sisi tunapiga kura kulingana na chama. Hatupigi kura tukitaka development. Sababu gani? Sasa ukimwambia Mbadi ni mbaya ama umwambie Atandi ni mbaya, can you mention vitu tatu Atandi amefanya? Can you mention vitu tatu Mbadi amefanya? Na Mbadi alirule for 15 years kama as a MP of Gwassi. Tena Mbadi sasa ako kwa finance. Amefanya nini? Na just go to Mumias East. Utapata nani? Peter Salasya. Within 2 years peke yake huyu jamaa amefanya vitu zinaonekana. Go to nani? Nani? Huyu Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro Atandi alisema Ndindi Nyoro alikuwa anaongeza pesa. Mpaka Ndindi Nyoro akatolewa hapo. Leo hii umesikia Atandi amejenga hata choo kwao. Ndugu yangu, ule mtoto anafela hata upeleke Lakewood. Bado ni danda.
Naomba tuhitimishe kwa sababu ya muda. Sijui nani hajazungumza. Nani anataka kuzungumzia swala la serikali ya kaunti ya Nairobi? Nadhani kwamba ni muhimu tuzungumzie swala hili la kaunti ya Nairobi. Nilimuuliza huyu bingwa lakini akahepa hilo swali. Wacha nizungumze na huyu bingwa, naomba ukaribie. Utasonga tu kidogo kwa ajili ya kamera. Keti hapa kidogo. Kitu gani kinafanyika katika serikali ya kaunti ya Nairobi na wewe kama mkazi unaridhika?
Okay, mimi mara tena nafahamika Heart of the Lion na mimi ni diehard wa Sakaja na nataka niseme hivi. Unajua ukweli usemwe, unaona? Na mimi nikisema nataka niseme hivi. Wamama hapa Nairobi, watoto 3010 wenye wanalishwa na county government ya Nairobi. Huyo ni mheshimiwa Sakaja. Unaona? Ukiangalia zile mashule zimejengwa hapa, unaona, na county government ya Sakaja. Unaona? Vijana 3500 wameajiriwa permanent na nini ya Sakaja. Unaona? Sakaja anafanya kazi, lakini Sakaja wale wamemzingira ni maadui. Unaona? Unajua, wacha nikwambie, as long as adui yako ndani ya nyumba, no matter what, hata ufanye kizuri, jirani yako akiwa adui, hata umlishie mtoto, kesho atakusengenya na hata kesho ndo atakupangia kukuua. Unaona? So kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Sakaja, mheshimiwa Sakaja anafanya kazi, na mtoto mzuri huwa anapata wale anapatanga sympathy. Ukiangalia Sakaja kupata sympathy kwa Raila na kupata sympathy kwa Ruto, eh? Ukiangalia mimi nimefuatilia siasa za Sakaja. Sakaja hao ndo waanzilishi wa TNA. I remember, unajua hiyo. Sakaja ukiangalia hii Jubilee, kina Sakaja. Ukiangalia Sakaja, the way Sakaja alikuwa anafanya ni siasa zake, hakuna mahali mdomo yake ilitaja kutukana Raila Amolo Odinga. Hakuna. Sikiza, sikiza. Hakuna mahali Sakaja kinywa chake kilimtukana Raila Amolo Odinga. Unaona? Na kama mtoto amekuwa mtoto mzuri utamtetea.
So
Na ndo swali ambalo nimetaka kuuliza. Anaona magwiji huko nyuma tayari wanauliza kwamba tunazungumzia mwananchi wa kaunti ya Nairobi, huduma mbalimbali, sekta ya afya, barabara na masuala kama hayo, lakini naarifiwa na producer Voke kwamba tutakuwa na dakika kama 5-10 hivi baada ya habari za sasa mwendo wa saa 2, mwendo wa saa 3 kundadhi. Kwa hivyo kwa ruhusa yako msikilizaji, utaniruhusu niweze kufululiza upande wa pili, niweze kuungana na anaitwa Solomon Zuli aweze kutueleza hali ikoje, iwapo kuna lolote la mno. Kama hamna, basi tupate habari za sasa, kisha utaweza kurejea hapa ili niweze kuhitimisha labda kwa dakika kama 5 hivi baada ya habari za sasa. Kwako Kaka Zuli pamoja na Sugar Boy. Kaka Zuli, sijui kama upande wako unanipata vizuri.
Yeah, nakupata vizuri, you can proceed Dalmas, eh?
Ulivyosema bila shaka tupo Jacaranda, bunge la wananchi. Jacaranda eh? Jacaranda! Jacaranda eh? Jacaranda! Hapa nina wananchi na kama unavyoona kwa yule ambao unafuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii pale Facebook na vilevile mitandao mingine unaweza ukatuona pale live. Kuna wananchi wengine wamesimama wanafuatilia tu mazungumzo haya. Wengine nao vilevile wana hiari kutoa maoni yao kuhusiana na masuala mbalimbali. Najua tuna muda mchache sana kwa sababu tumevuka upande wa pili katika awamu hii ya mwisho. Kwa hivyo moja kwa moja nitafululiza kuzungumza na wananchi. Nilikuwa nazungumzia swala la impeachment hapa Nairobi, na labda nikurejeshe nyuma kidogo tuzungumzie utendakazi wa gavana Johnson Sakaja katika muda huu wa miaka 3 ambao amekuwa gavana katika kaunti ya Nairobi. Ukianza na jina, wewe kama mkazi wa Nairobi unaweza ukazungumziaje utendakazi wa gavana?
Okay, mimi naitwa Oriati Bim, mwaniaji wa kiti wa Senate incoming 2027 Siaya County. Chenye naweza sema about Sakaja, Sakaja is a academic dwarf, hiyo ni kitu ya kwanza. Sakaja ajui kazi yake. Sakaja chenye anatuletea Nairobi ni magoons na wengine hapo wanajiita magunzi. Sakaja alichaguliwa na wananchi kudeliver, unasikia, na kuempower mayouth. Sasa hii unaona ma Green Army wanalia ya kwamba wanapatiwa 18,000 per month. Nao watu wanafaa kupatiwa 13,000. 12,000 inaenda wapi? Ni mavijana wenye wanafanya kazi kwa mtaro, wanatoa masiwa lines. So mimi chenye naweza ambia Sakaja, kwanza kuna maviongozi wenye wanatu let down sana kwa nchi yetu ya Nairobi, kwa sababu hakuna venye mtu corrupt, mtu ni corrupt ndugu yangu. Then unasikia ama viongozi guji wanaenda kwa kona fulani, mahali inaitwa Karen, mahali inaitwa Kileleshwa, wanaenda kuita ma MCA, wa convince ma MCAs ya kwamba wasimpeach Sakaja. Mimi nasema hivi, wenda wakamwokoa kwa saa hii, lakini sisi 2027 tunaenda kutoa Sakaja na kura zetu, kwa sababu tuna feel like huyu jamaa anatunyang'anya. Ukiona mambo ya feeding program, hii ni wizi tupu, anatunyang'anya na anatuibia pesa mingi sana. Feeding program, kuna governor ya French inatoa pesa ya feeding program. National government inatoa 6 billion ya feeding program. County Assembly inatoa 200 million ya feeding program. Then Sakaja anakuja anatisha wazazi wa Nairobi eti shilingi 5 kwa kila mwanafunzi. Hii pesa ukicalculate in one year ni 300 million, 370 million. Hii sasa ni pesa yenye inaenda kwa mfuko yao. So sisi tunasema Sakaja ni mwizi na Sakaja ndiye ameleta magoons kwa city yetu ya Nairobi.
Japo ni maoni yako, kwa hivyo unaposema ni mwizi, labda sijui kama unaithibati, kwa sababu unajua baadhi ya madai haya sio msimamo wa Radio Maisha, ila ni maoni yako wewe bingwa.
Ni yangu, ni yangu. Hizo ni maoni yangu. Mimi ni mwana Nairobi, mimi ni mpiga kura wa Nairobi. Sasa nikisema ya kwamba yeye ni mwizi gusi, niko na every evidence. Ma MCAs walikuwa wanataka kumtoa, wakasanya masignature ya kwamba huyu jamaa afai kukua kwa hiyo ofisi, lakini kwa sababu kuna mapoliticians wanaona kama sio hao then hakuna mtu mwingine anafaa kukaa hapo, then wakaita ma MCAs pale Karen na rais akawaita wengine pale nini Ikulu ya kwamba msitoe huyu jamaa, bado tunataka kuiba Nairobi County. Ndio hiyo wanaiba.
Kwa hivyo hauna imani kwamba ndani ya siku 60 zijazo, labda nikimuuliza huyo bingwa, naona umebeba machungwa hivi, wewe unauza machungwa ama umenunua?
Hii ni ya watoto sasa hivi. Mimi ni mwana Orange, mwana wa mtu wa mwana kijiji hii ya Soweto. Mimi niko na watoto wangu wanasoma shule zote za serikali na za private hapa. Kwa hivyo nimeprepare kufika kwa watoto kutoka kazini sasa. Kama kawaida mimi nashukuru gavana wetu wa Nairobi, Sakaja. Kwa kweli kabisa amefanya kazi ya utu.
Kurekesh kufanya hiki kijiji, watoto walikuwa na randaranda huku na huku, wengine walikuwa wametoroka shuleni kwa sababu ya njaa, minyoo mingi, watoto wamepewa mpaka dawa ya minyoo, minyoo zimetoka kwa tumbo, watoto wanaweza pumua hewa safi. Tunashukuru Sakaja. Mimi ni kwa watoto wale wanasoma government zawabu, nalipa tu shilingi 5 na sioni shida, sioni hasira, sioni kwamba anaiba, kwa sababu zile sufuria wanatumia wale mapishi lazima zioshwe na sabuni, kwa sababu stima taa lazima iwake pale, kwa sababu lazima sabuni, lazima huyo mpisha alipwe, lazima soja mwenye anafanya analinda pale, kwa sababu kuna watu ambao wanaonea Sakaja hasira mingi sana, wanaweza pia waenda hapo waweke sumu hata kwa vyakula pale.
Alright.
Soja wanalinda pale, wanalipwa hiyo shilingi 5. Mimi nashukuru na sioni ubaya. Nikirudi kwa upande wa security ya hapa Nairobi,
Lakini ameponea impeachment tu kidogo tu, amuimpeach kidogo tu aliponea.
Thank you. So impeachment ya Sakaja kama vile ilikuwa tu ni midomo ya watu. Anyway, unaweza kuwa impeached. Hata Yesu Kristo alisulubiwa na alikuwa mtu mzima, mtu mzuri kwa hii dunia. Anayefikiria kuimpeach Sakaja, most of these people tunawajua ni waseja, hawana watoto, hawana mbele, ni watu tu wanatangaza, oh, tunataka kuimpeach. Na wengine tumewakuja kuwakundua kwa hii kijiji kwa sababu sisi tumekaa muda mrefu. Wengine wanaenda kwa mradi ambao Sakaja amefungua. Kwa mfano, kuna sewer line, main sewer line ya kupita kwenda kwa main hivyo iende Ruai. Wanaenda wanafunga, wanaweka mawe makubwa, ndio mafi ya uchafu shonde itapakae pale. Warudi kusimama hapa na kuanza kuimba Sakaja mbaya, Ruto mbaya. Mnaona sasa, wakiona mafi imetapaka, na wao wenyewe ndio wamesabotage kazi ambayo gavana anafanya. Sisi tunasema wale ambao wachache ambao wameenda shule na wale wanaona maneno vizuri, wale wasio vipofu, wale wasiosikia maneno ya watu tomokaya, tusimame na Sakaja imara, la sivyo utashutuka unaruka mkojo na unaenda kukanyaka mafi.
Shakumsi matusi bila shaka anavyosema. Wajua wakati mazungumzo haya yanaendelea, kuna baadhi ambao wanadhani kwamba jiji la Nairobi liko katika mkondo mbaya. Potholes katikati ya jiji, mvua inaponyesha, sewerage systems, inaonekana kwamba shughuli za uzoaji taka ni changamoto kubwa, pamoja na masuala mengi tu mengineyo katika kaunti ya Nairobi. Wewe kama mkazi, sijui unasemaje? Wacha nizungumze na huyu hajazungumza tangu mwanzo. Wewe kama mkazi hapa Nairobi unaweza ukasema vipi?
Dalmas Otieno, nimeshukuru sana kwa sababu Sakaja amefanya kazi mzuri hapa Nairobi kwa sababu watoto wetu wanakula chakula ya shilingi 5 yenye hatukuwa tunaona miaka nenda miaka rudi.
Sakali, Sakali, Sakali.
Namba nyingine tunaomba Mheshimiwa Sakaja, tafadhali hapa Jacaranda tunakuhitaji. Mimi ni coach. Ukiangalia hiki kiwanja hapa ni kiwanja mbovu sana na kuna talent hapa zinafaa kucheza kwa game za Harambee Star. So tunakuomba mheshimiwa ukuje hapa kukuangalia mambo ya magenge. Insecurity yetu si mzuri. Ukiangalia huko Mandera tulikuwa na vikosi tofauti tofauti zinatrainia hapa kwetu Kenya, yenye Mheshimiwa William Samoei Ruto anajua miaka yake 2 amekuwa kwa uongozi. Tafadhali mheshimiwa, tunakuomba security ndio kitu ya maana katika dunia hii yetu hapa mahali tunaishi. Kitu nyingine tulisikia juzi unasema mtu apate kitambulisho bila card. Kuna magenge wanataka kutoka nje, Wasomali, Wasudi wanakuja Kenya wapigwe, wapatiwe tu kitambulisho bila kadi. So tulikuwa tunataka kukuomba, Mkenya halisi lazima akuwe na kadi yake ya kupiga kura, asikuwe na kitambulisho peke yake. So serikali tumejiandaa vizuri. Hayo maneno ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ati mtu apate kitambulisho bila kadi, tumekataa. Tunataka kadi na kitambulisho. Asante.
Wakati tunahitimisha, labda amezungumzia swala la magenge na labda nitazungumza na huyu bingwa, nitaomba karibie hapa tukimaliza. Ametaja swala la magenge na jana tumeweza kuona wakili akifyatulia risasi katikati ya jiji la Nairobi na kumekuwepo na gumzo kuhusiana na wahuni na magenge katika jiji hili letu hapa Nairobi na vilevile maeneo mbalimbali nchini, huku mamia ya vijana wakiwa tayari wamekamatwa na kushtakiwa, shughuli ya kushtakiwa ikiwa inaendelea. Wewe kama mkazi wa Nairobi unaweza ukasema vipi kuhusiana na utovu wa usalama?
Mimi Dalmas, mimi nataka kusema kwa upande wa usalama Nairobi ya kwamba governor wa Nairobi na national government wametelekeza vijana. During Sonko regime, Sonko alikuwa anaweka vijana wengi kwa kazi. Mike Mbuvi Sonko. Sonko alikuwa na timu ambayo inajulikana kama Sonko Rescue Team. Almost vijana kama 5,000 6,000 walikuwa wanafanya kazi ambayo Sonko mwenyewe ndiye alikuwa ameweka mikakati ya kuwalipa na jiji ilikuwa safi. So ukiona hawa magenge wako juu ya mawe na wanatumika kwa niaba ya serikali. Nakumbuka kuna siku moja rais mwenyewe alikuwa anafanya ziarani hapa Nairobi, maduka zilikuwa nafungwa. Tumeona vile wale magenge walikuwa wanaiba watu katika kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais William Ruto wakiwa na governor wa Nairobi. So ukiona haya magenge, mimi nasema haya magenge ni magenge wa serikali, kwa sababu sasa hivi unasema kwamba wamekamatwa zaidi ya magenge watu 500. Hao watu wako wapi? Wamewakilishwa kwenye mahakama? Hatujaona katika kwenye vyombo za dola, hatujaona katika kwenye maredio, hatujasikiza. Kwa nini wanatamuka namba ama idadi waliokamatwa, lakini sisi wenyewe hatujaona wale ambao wakamatwa, lakini tumeona wakifanya uhalifu katikati ya jiji peupe mchana. Mimi nataka kusema kwamba hatuna governor ila tuko na goons. Sakaja ni goons kwa sababu tumeona during maandamano, tumeona kwamba wakienda katika pale lango kuu ya City Hall wakisema kwamba wana protect jiji, na walitoka wapi? Wao walikuwa watu wa governor. So wale walipoonyeshwa kwamba Nairobi hiyo tunafaa kuongoza na goons, so goons ni governor. Governor anajua wale ambao wanaibia watu Nairobi, kwa sababu during maandamano governor wale waleta hao watu wake na rungu zao. So governor anafaa kwanza akamatwe, afikishwe mahakama, kisha huyu governor anafaa kujifunza kwa Sonko. Sonko alikuwa mtu ya watu, Mike Mbuvi Sonko. So kama wanataka Nairobi kuwe safi, turudishe Sonko.
Lakini kuna wale wanaomtetea gavana wanadhani kwamba swala la usalama ni swala la serikali ya kitaifa na sio swala la serikali ya kaunti, na kwamba iwapo gavana na makosa nafaa kuweza kuwajibishwa na serikali ya kitaifa. Sijui ni kulete wewe ama wewe wakati tunahitimisha, unasemaje kuhusu hili?
Kwa sekunde 20. Huyu gavana umesema usuala ya usalama ni serikali kuu. Gavana na rais ni wa chama kimoja. Gavana huyu ma MCA waliamua kwamba wamfurushe watoke, watolewe kwa sababu hafai. Kwa nini alirejeshwa? Alirejeshwa Mheshimiwa Raila Odinga, akarejeshwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. So gavana ni kifaa ya Mheshimiwa Raila Odinga. Gavana ni kifaa ya Mheshimiwa Rais. So gavana sio kifaa chetu. Gavana ni gavana Mheshimiwa Raila Odinga, gavana ni gavana Mheshimiwa nani? Rais William Ruto.
Tukimaliza, Bingwa, unadhani ni kitu gani kinafaa kufanyika kwenda mbele wakati tunazungumzia taifa letu hili la Kenya, mustakabali wa taifa kwa muda wa miaka 2 ambayo imesalia uongozi wa Rais William Ruto? Unadhani kwamba ni kitu gani kinafaa kufanyika ili kuweza kukwamua hali ya taifa?
Sawa.
Kwa ufupi.
Asante sana ndugu yangu kwa kunipea nafasi kama hii. Nilishaongea juu ya Ruto, lakini wacha ni divert kidogo. Nasema about hii governor ya Nairobi. Ndugu yangu, huyu mtu anaenda nyumbani. Ah, wazee wasikujie hapa ati mambo ya DC na county. DC na county gani na wana kazi? Kwani mtoto akikula hiyo chakula hapa anakuja kulala njaa? Na most of people wana support governor wa Nairobi, hawa watu ni wazee. Umesikia mzee anasema nini hapa? Sasa hii tunataka future. Tunataka future. Na governor ya Nairobi, incoming governor Nairobi ni Babu Owino. Babu anapenda education. Na sasa anapenda education kama sasa anapea watu bursary. Hebu uliza hao watu. Hao ni watu wa Embakasi East. Nani apati bursary hapa? Na si hata kabila moja, imebeba Wakisii, Wajaluo, kila mtu hapa wanapata bursary. It means Babu ndiye mtu ya kwanza about out of MPs wote anatambua masomo kuliko kila mtu. It means akiingia pale as governor ya Nairobi, ndugu yangu, hata shilingi 5 watalipa, itakuwa bure. Na I'm telling the truth, coming 2027, kama itakuwa bure, rudisha hii kitu hapa na uniweke ndani. Because I trust him.
Unazungumza kama nani? Msemaji wake ama?
Si mzee, mimi am Kenya citizen, mimi napiga kura hapa Nairobi na mimi naamini yeye kulingana na vile ana deliver.
Safi, ana deliver. Tunaomba tumalizie hapo. Bingwa, naomba nimalize nawe kwa sekunde 30. Mambo haya yote ambayo tumeyazungumza, wewe kama Mkenya unadhani kwamba mustakabali wa taifa letu uko vipi? Kesho ya taifa iko vipi miaka 2 3 ijayo? Tukimaliza. Ukianza na jina.
Asante sana kwa majina, naitwa Bwana Randere, rais wa bunge hili la mwananchi Jacaranda. Mustakabali wa nchi hii unategemea maono na mawazo na utendazikaji wa wananchi. Haswa katika uongozi tunawalaumu wananchi kwa sana, kwa sababu bila kutilia shaka watu wengi ambao wanawasifu hawa viongozi wanawasifu kwa sababu ya yale manufaa ya kibinafsi wanayopata, bali si kwa sababu ya manufaa ama maendeleo la taifa kwa ujumla. Ukiangalia watu hawa wamegawanywa kwa mirengo ya kikabila. Kwa mfano, Gen Z Mkisii anazungumza akisema Matiang'i for president. Gen Z Mkikuyu anazungumza akisema Rigathi Gachagua for president. Gen Z Mjaluo anazungumza akisema Raila for president. Gen Z wa Uluyani anazungumza akisema Natembeya for president. Tayari vitu hivi vishagawanyika, hakuna muungano wowote hapa. Na hata wale ambao ukisikia mtu anapiga ya kwamba gavana X, gavana Y, ni kwa sababu ya manufaa ya kibinafsi wanayopata, lakini si kwa manufaa ya taifa ama jimbo letu la Nairobi. Kwa hivyo mimi mwenyewe nikizungumzia, inapaswa mwananchi wa kwanza hapa chini abadilishe akili yake na ajue ya kwamba ni nini na nini haswa ambaye anayemzungumzia amekitenda kwa ground. Unasikia? Kwa hivyo tusije hapa tukasema ya kwamba sijui nani atafanya hii, nani atafanya lile, kabla mwananchi wa kawaida hajafanya nini. Kwa sababu kwa mfano nikimalizia, nimesikia tunazungumzia Gavana Sakaja. Gavana Sakaja kuna yale ambayo anatenda ya manufaa, lakini kuna yale ambayo anatenda ambayo hayafai, ambayo yanapaswa kurekebishwa ndiposa maendeleo yaje. Unapata upinzani unakuja namna gani? Kuna wale wapinzani wake ambao wanaenda wanasambaratisha juhudi zake, unasikia, kwa manufaa ili wao wapate mileage. Ndiye anajaribu yale ambayo anafanya. For me, naamini ya kwamba wakati una dhamira nzuri kwa kuongoza kitu na umeona kuna swala haliendi vizuri, basi peana mawaidha, useme hili unapaswa kutekeleza hivi. Akikataa kulitekeleza jinsi wewe umemshauri, basi hapo amefeili.
Okay. Naomba nimalizie hapo. Anazungumza vizuri kweli rais. Jacaranda ye? Ah, kwani mmesahau nini? Jacaranda ye? Jacaranda.
Tumezoea one time ama two time.
Hapa ni one time ama two time?
Two
Naona ni maoni kinzani hayo ya wakazi wa hapa Jacaranda, bunge la mwananchi hapa Jacaranda. Kumaanisha kwamba la ziada sina ila kuhitimisha pale. Naomba basi moja kwa moja nifululize hadi kule studioni. Kumbuka ni bunge la maisha, kila siku ya Jumatano tunakuwa pale ulipo kuweza kuzungumza na wakazi mbalimbali kuhusiana na masuala mbalimbali. Kutoka kwangu hapa Dalmas Sakali na kwa niaba ya kikosi kizima na wananchi wa hapa Jacaranda tunasema shukran moja kwa moja kwako Kaka Zuli pamoja na Sugar Boy.